Ipo migogoro ya ardhi ya ninyi wenyewe wazaliwa, ambayo matokeo yake wengi mmeuana na mauaji ni mengi. Wenye viti wa vijiji, ajenda za migogoro ya waambieni wananchi, kama lipo jambo waje kwako, lilete kwa DC, namba yangu ipo, niandikie mkuu wa mkoa na kuomba uniletee mtaalamu huyu aje kwenye kijiji changu, nitamleta. Mmenielewa vizuri? Ajenda ya lishe, elimisheni watu wenu. Hawapendi kula vyakula vizuri, wanalima sana, wanauza sana. Njombe hatuna njaa kwa sababu chakula ni kingi, lakini hatuzingatii ulaji mzuri. Tusimamie ajenda ya lishe kwenye mkoa, kwenye kijiji chako. Na ukiwa na ubunifu, matukio yanakuja, watu wako wanafanya biashara, kijiji kinachangamka, kina ugeni, kina hiki. Lakini umekaa tu hivi, naona kwa kama mgawana mafuta. Kaa tu hivi. Kwa hiyo mimi nimezungumza, nawatakia heri wenye viti kutoka moyoni mwangu, nawapenda sana na nitawathamini sana. Simamieni maendeleo. Mheshimiwa Rais ameleta miradi mingi sana. Kila kijiji Mheshimiwa Rais amekigusa. Mama Samia amegusa kila kijiji. Mheshimiwa Rais akinyoosha mkono wake hivi, kila kijiji chako, kama hajakugusa kwenye afya, kagusa kwenye maji. Kama hajagusa kwenye barabara, kagusa kwenye mbolea. Hajagusa kwenye mbolea, kagusa kwenye elimu ya msingi. Hajagusa elimu ya msingi, kagusa sekondari. Hajagusa sekondari, kagusa bwalo. Hajagusa bwalo, kagusa bweni. Hajagusa bweni, kagusa vitabu. Kila eneo. Tunamaliza umeme ngazi ya vijiji, tuenda kwenye mjazilizo wa vitongoji vyenu. Waambieni wananchi. Tunamaliza vijiji, tunajaziza vitongoji. Miaka miwili inayokuja umeme hautakuwa ajenda kwa mkoa huu. Haitakuwa ajenda. Mko hapa wengi ni watu wazima. Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi, watoto wasome bila ada. Na wazazi wa siku nyingi mnajua tuna watoto walikuwa wanatandikwa viboko hajaleta ada, kana kwamba ndio anayetafuta hiyo ada. Tuna watoto wameshindwa kwenda madarasa ya juu kwa sababu walikosa hela kufanya mtihani. Mheshimiwa Rais ameyafanya haya yote. Aibu inayokuja, shule zinafunguliwa, watoto wasomi. Mpaka tumwambie polisi kakamate wazazi, watoto waende shule. Sasa kwenye elimu, serikali imefanya mabadiliko ya mtaala. Shule ya msingi kwa Tanzania itakuwa ni miaka 12, 13. Haitakuwa miaka 7. Maanake hatakuwa na kitu kinaitwa darasa la 7. Kama mwenye viti lazima mlijue hilo jambo. Mtoto ataanza kusoma chekechea au vidudu, anaingia la kwanza, akifika la 6 anaenda form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo ndio itakuwa kwa elimu ya msingi ya Tanzania nzima. Maana yake ni nini? Hakutakuwa na house boy, hakutakuwa na house girl. Kama ulizaa watoto ili waje wakusaidie kuchoma mkaa, sasa hawatakuwepo. Ulizaa mabinti unachekelea, unasema sasa hivi na mabinti wangu wangapi? Watano. Kila binti ng'ombe watatu watatu. Huyo binti hayupo. Fanya biashara upate hela. Binti wa hivyo sasa hayupo. Mtoto aliyoko darasa la 3 mwaka huu ataishia la 6. Anaenda form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa hiyo hakutakuwa na la 7 kwamba tumemaliza ni kwamba watoto wamefunga la 6 wanajiandaa kwenda la 9. Basi hayo mabadiliko myajue. Kijiji chako kikuume kwamba wewe ndo mwenye nchi, ndo rais wa kijiji. Matukio ya ulinzi na usalama, ukatili wa kijinsia ni mambo mnapeleka polisi, mnapeleka mambo polisi, polisi wafanyie nini kazi. Lakini niwaambie, mimba za wanafunzi ni dili kati ya mzazi yule mwanafunzi, anawashawishi viongozi wa kijiji, wanakubaliana wako yule mtoto, wanamaliza kesi juu kwa juu. Na maeneo mengine wametishia hadi kuwaroga wanaofuatilia hiyo kesi ya mtoto wao kupata mimba.
Kama tutamroga huyu polisi, tutamroga mwalimu. Mimba za watoto mashuleni imegeuka kuwa dili la wazazi. Huu ujinga tuachane nao. Alafu polisi wanalaumiwa. Watu wanauana kwenye vijiji vyenu, mnaogopa kutoa siri kwa sababu wanauana ni ndugu. Huko vijijini huko wananchi wenu wanauza miti, wanaitoa hela kwenye magunia, wanatunza. Akifa wale walioko pale ndani wanaanza kuficha hela, afu ndo wanaanza kulia kwamba baba amekufa. Wanakuja ndugu, wanajua humu ndani miti imeuzwa juzi. Msiba unaisha, tunaenda kwenye kuzungumza, hela itajwi. Wanatafuta watu wanawakata mapanga. Mambo haya yazungumzeni. Myazungumze kama wenye viti kwa uwazi. Mwenyekiti, itisha kikao, fanya mikutano yako kwa wewe ndo mwenyekiti. Unaenda msikitini, unaona ibada, watu wanaenda pale, kanisani watu wanakuja. Kwa nini mkutano wako watu waji? Shule inafungwa. Shule inapofungwa, unaenda pale kwenye shule, unawaambia tunataka shule kabla haijafungwa, wazazi wenye watoto hapa waje, wanajadili maendeleo ya shule yao. Hapa shuleni hamna choo, tunafanyaje? Shule yetu hapa kuna upungufu wa hiki, kuna watoto watukutu. Hao watoto watukutu ndo majambazi wa kijiji. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kaeni na wananchi, mikutano, wapeni fursa wazungumze, na ninyi muweze kuzungumza kwa wazi. Mzungumze changamoto za vijiji vyenu. Hela zimekuja, weka kwenye ubao. Nendeni mkakague miradi inayokuja huku, ni hela za serikali za kijiji chako, kakague. Kwenye vikao vya ODC nenda hoji. Na nitawaomba wenzangu hawa, vikao vitafanyika vya wenyeviti wa vijiji. Sio kila siku mnachanganya wenye viti na watendaji. Wenye viti kama viongozi kamili. Hata sisi rais anatuita sisi kama wakuu wa mikoa, na siku nyingine Mheshimiwa Rais anawaita marasi. Kuna siku Mheshimiwa Rais anaita wakuu wa wilaya peke yao, na kuna siku rais anaita wakurugenzi. Kuna siku anakutana na madasi, na kuna siku anakutana nao wote. Wekeni sikio kwa wenye viti wenu kwanza. Baada ya hapo mtaita wenye watendaji wa vijiji ili mjue changamoto gani zinatokea. Mbona mambo hayaendi? Mbona yanaharibika? Mbona wananchi wanalalamika? Serikali ipo kwenye kijiji. Mkiyafanya hayo, tutafanya kazi nzuri sana. Hili la mapato, hili la malipo tutalifanyia kazi. Leo wakurugenzi wapo kwa wawakilishi, tutafanya kikao na posho zifahamike, anayelipa ni nani, ambaye alipi ni nani na kwa nini. Hii tuwe na uniformity ya mkoa. Ni wale waambia mabenki waje hapa,